Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati sisi tunalia, Sheikhana Al-Habib Ustadh Alhadi Umar anacheka, anafurahi. Ameondoka katika siku ya Ijumaa kama ya leo, Ijumaa kama ya leo ameondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani hata talqini wala hakuna haja ya kumsomea. Baadhi ya wanaozuoni wamesema hivyo kwa mtu ambaye anaondoka siku ya Ijumaa kama hii, tena ameondoka katika mwezi wa Ramadhani, tena yeye ni khadimul Quran. Hata hiyo talqini yako ya kumkumbusha sijui man rabbuka man nabiyuka man man man, wala hahitaji. Yani yeye ni mtu wa peponi 100%, hatuna shaka naye. Nahnu shuhada Allahi fil ard, sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Tunashuhudia Ustadh Alhadi Umar ala annahu min ahli janna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Wa kaifa la wa huwa khadimul Quran, ameitumikia Quran. Wa mata fi shahri alladhi unzila fihi alquran, na amekufa katika mwezi ambao aliyoteremsha Quran. Tuna hakika naye maisha yake yote ni kusomesha, amesomesha Quran, amesomesha fani mbalimbali, ni mwanachuoni. Ameondoka na kesho atazikwa. Ni msiba mkubwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu amsamehe mzee huyu, na walilahi alhamdu.
Amina.
Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye manufaa. Unajua, ukiondoka mtu uzima kuna raha yake. Saimu, kuna raha yake Sheikh Abbas.
Na
Kuondoka na ujana hivi kuna tabu kidogo, amin.
Mungu aturefushie umri.
Lakini ukiondoka na utu uzima, ule utu uzima wenyewe ni kama ofa. Ule utu uzima ule kuanzia pale miaka 55 60 unakwenda, yani pale kuna ofa maalumu ambayo wewe huna sababu ya kutenda maasi, ni mtu ibadati tu. Lakini ukiondoka na ujana unaweza kuondoka na mizigo mingi sana.
La ilaha illallah.
Lakini Mwenyezi Mungu akikujalia utu uzima, maana yake kwanza akakupendelea. Utarajiwi kufanya maasi ya wewe kuanzia miaka 50 kwenda huko mbele, utarajiwi. Mina nawadir, ni nadra sana miaka 60 kwenda mbele ukawa labda mzinifu na miaka 60 kwenda mbele, mwizi na kunywa pombe.
Bado nakunywa pombe.
Ndio maana hata Mtume akamchukia Sheikhu Zani, mtu mzima mzinifu. Mtu mzima mzinifu ni tofauti na kijana mzinifu. Mtu mzima Sheikhu Zani la yadkhulu aljanna, hata ingia peponi, wala Mwenyezi Mungu hatataka kumuona, kwa sababu alimpa ofa ya yeye kurejea kwake, kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mwenyezi Mungu anaona haya kumuadhibu mtu mzima. Ishaibu nuri wa ana astahyi an ahriqa nuri, mvi utu uzima ni kinaya utu uzima. Mwenyezi Mungu anasema mvi ni nuru zangu, ni nuru yangu, nami ninaona haya kuiunguza nuru yangu, kuwaunguza watu wazima. Mtu mzima umekuwa ni asi. Zina ya mtu mzima si sawa na zina ya mtoto mdogo, tofauti. Maana hii zina baadhuha akbaru min ba'dhin, kuna zina nyingine ni kubwa kuliko nyingine. Ndio, kuna zina nyingine ni kubwa kuliko nyingine. Mfano, mtu akazini na shangazie, shangazi yake, mama yake mdogo, dada yake, ndio itakuwa sawa na kuzini na yule aliyemokota kule Ohio? Haiwezi kuwa sawa. Uliomokota kule kule barabarani, unakwenda kuzini na shangazi yako, dadako, mamako mdogo, au maharimu yako kabisa, au unakwenda kuzini na mnyama, unamuingilia mnyama,
Mdogo unabaki.
unabaka watoto wadogo. Na ndio maana hata sheria ya Kiislamu, mtu ambaye anayemwendea mnyama anauawa. Man ata bahimatan faqtuluhu, mtu mwenye kumnajisi mnyama muweni. Hata yule mnyama pia hukumu yake ni anauawa.
Hawezi kuliwa tena, ushamnajisi. Yani wewe umekuwa ni mnyama, bal anta adall, bali wewe umepotea zaidi kuliko huyo. Almuhimu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi tupate husnul khatima. Allahu biha, Allahu biha bihusnil khatima. Mwisho mwema ndio jambo zuri la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tupate mwisho mwema na wala tusihofu pia. Mwisho mwema ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukafanya wewe maasi waliyadhu billah, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akakurejesha ukapata mwisho mwema. Hilo ni jambo kubwa sana. Na mwingine anaweza akawa ni abid mutaabid, mtu anafanya ibada lakini mwisho wake akaangukia katika ulevi, akaangukia katika machafu, akapata suul khatima, akapata mwisho mbaya. Lakini mwisho mwema ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie sala zetu, atutakabalie ibada zetu za funga. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.